Karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Maganga eh? Anahakikisha anapata picha safi kabisa. Bwana, mimi unaweza kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Sostenes 55, lakini wakati huu nataka nikupe exclusive interview na shabiki wa Young Africans God Yanga. Bwana anapitia maumivu magumu sana hivi karibuni, walitoka kupoteza mchezo dhidi ya Azam FC, wakaja kupoteza dhidi ya Tabora United. Leo tumemsikia Haji Manara na unguruma kweli kweli. Naenda kuzungumza na God Yanga, tuambie hiki ambacho wanaipitia Young Africans sasa hivi ni nini, na wao kama mashabiki msimamo wao ni upi? Godi,
Niambie ndugu yangu.
mambo vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Safi, umeanza kupatapata afya
Nimesharudi katika hali yangu ya kawaida, niko vizuri, tunaendelea na mapambano.
bwana. Yanga panafuka moshi sana siku hizi. Hujakaa vizuri kuna hili, hujakaa vizuri kuna hili.
Inasikitisha sana yani. Unajua kuna vitu vingine wakati mwingine ndio maana sio wengine tunakuwaga wagumu sana kupokea watu kutoka upande wa pili. Yaani tunakuwaga wagumu. Kwa wakati huo tunakuwa wagumu kwa sababu ya mambo kama hizi. Kwenye nyakati ngumu kama hizi ambazo tuko vitani sasa hivi, kujinasua kwenye mitego ambayo inawezekana upande wa pili wameitega, ndio panachimbuka na mambo mengine ambayo sio ya msingi. Mimi kama shabiki leo nimesikitishwa na kilichotokea cha mwanachama wa tawi la siko tawi la JSM Family na hisi kitu kama hiko. Haji ndugu yangu kaka yangu amenisikitisha kwa kweli, kwa sababu tuko kwenye mapambano, tuko kwenye utata mzito sana. Mechi mbili mfululizo kupoteza kwa Young Africans. Inaweza ikawa sio story kubwa sana, lakini tumeipotezaje michezo? Huu mchezo wa pili tumeupoteza katika hali mbaya. Yaani tumepoteza mechi dhidi ya kwa magoli matatu, kuruhusu kufungwa kwenye wavu wetu. Ni kitu ambacho hakijatokea kwa muda mrefu zaidi. Kwenye ligi ya nyumbani inaweza ikawa kama miaka 5 imepita au 6. Niliwaambia juzi tulifungwa na Kagera Sugar ya goli 3. Shamba la Bibi nakumbuka. Yaani ilikuwa ni miaka mingi, nadhani kama ni 2020 au msimu wa 19-20. Sasa palihitajika amani, utulivu, mshikamano. Lakini anatokea bwana Bugatti Haji Sunday Manara anakuja anazungumza kauli umiza. Unajua kuna kauli nyingine zinaumiza kweli kweli eh? Manake ukizungumzia Yanga, in short, ukiona sura ya engineer ndio unaiongelea Yanga. Yaani taswira ya Yanga sasa hivi iko pale. Yaani anapoonekana engineer popote, hata ukaiona wewe, ukiona picha ya engineer sasa hizi unakuwa tayari umeiona Yanga. Yaani nembo ya Yanga vinashabihiana na sura ya engineer. Sasa nimesikiliza interview yake. Nimeisikiliza sio mara moja. Mimi binafsi nimeirudia interview ya Haji mara 82 mimi. Yaani nimeangalia mara ya kwanza nikasiamini, ya pili, ya tatu nikatulia, nikatoka, nikarudi, nikaingia tena, nikairudia. Ikabidi niweke kwenye TV tena. Nirudie kwenye television. Nimerudia kwenye TV zaidi ya mara 50. Nikatoka nyumbani kapita babani, naenda na kwenda kwenye shughuli zangu na nasikiliza tena. Haji amelenga nini? Lakini kila ninachokitizama naona ni mwanajeshi ambaye hatuko naye pamoja. Hatuko naye pamoja. Ni mwanajeshi ambaye yeye ni kama Yuda Iskarioti. Baada ya kusaliti upande ule anaonekana kabisa anakuja kusaliti na upande wetu. Si sawa, yani kama ameona Yanga hapamfai ni bora akaendelea na maisha mengine, kwa sababu sisi kama mashabiki tuliuteua uongozi kwa kuupigia kura. Aliyeko madarakani yuko kwa nguvu ya wanachama, Hersi na wenzie, yani Hersi, Arafati Haji, Muniri, ukimzungumzia Yanga Makaga, ukimzungumzia Ngai, ukimzungumzia Gerard Kiinga, wote tumewapigia kura. Yani hatukuwaweka kwa bahati mbaya. Unavyoona Trump yuko madarakani saizi anaongoza taifa la Marekani, ndivyo ambavyo unamuona Engineer Hersi anaongoza klabu ya Young Africans. Yani vile ambavyo ukikaa ukimuona Trump unaiona Marekani, ndivyo ambavyo ukikaa ukimuona Engineer Hersi unaiona Yanga. Sasa matamshi yake mengi yalikuwa tata. Moja kati ya matamshi tata, moja Kusema ameulizwa mahusiano yake yeye binafsi na Engineer Hersi kama rais wa Yanga baada ya kile ambacho amekizungumza, majibu hayakuwa mazuri. Yani hajawasiliana naye miezi miwili. I don't care kwamba yani yeye ajali kwa sababu hakupewa thamani. Thamani ipi? Watu walikutafuta ukawa afisa habari wa Yanga ukafungiwa, tusingeweza kukaa bila afisa habari. Kaja Ally Kamwe anaifanya kazi vyema, huwezi kumuondoa. Ni kama goalkeeper tu. Yaani goalkeeper una uwezo wa kumweka langoni akapata injury akaja kukaa goalkeeper mwingine, akiwini kukaa goalkeeper mwingine golini, hata kama ulikuwa namba moja kwa kiasi gani brother, yule ambaye ameshakaa golini anafanya vizuri, hawezi kutoka golini. Hiyo ipo, yani ndio football ilivyo, na yeye ni legend kwenye huu mpira. Sikutegemea kinywa chake kingetamka maneno makali namna hii. Tuachane na hiyo habari ya dhihaka kwa president, lakini pia nimeingiwa na mashaka na nyakati ambazo yeye ameenda kuzizungumza. Nyakati hizi sio sahihi, angeweza kukaa kimya tu. Poa, umeshakuwa mwanachama wa kawaida, si ndio? Yani kuna shida gani? Kwani yeye akiwa kama mimi kuna shida? Yeye si mwanachama kama mimi, kuna shida gani? Kwanza kusema kwamba yeye analipwa zaidi ya mtu yoyote kwenye mpira huu, yani sawa, anakulipa ghalibu kwenye shughuli zenu binafsi, si ndio? Sasa hivi sio mfanyakazi wa Yanga kwamba labda CEO anatoa anavolipa mishahara na yeye anakuwepo, si ndio? Kwa hiyo unatuonyesha kwamba labda Azizi, Pacome wanavyopambana wanafanya kazi ndogo kuliko yeye, yani ambaye yuko nje yani yeye ndo anafanya kazi kubwa zaidi. Sio sawa, mimi sijapendezwa na wala sifichi. Ili mimi sinaga kungatangata maneno kwamba labda nitamngatia mtu maneno, mimi sifichi. Ametukosea, na kama anaona Yanga sio sehemu sahihi, akanunua hiyo timu anataka kuinunua Kimbiji, aiite Manara FC icheze, watapata mashabiki wake ambao wanamkubali anavyoona yeye, watu wanamkubali, manake tayari ashajitukuza yeye ni mkubwa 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 kuliko watu wote. Sawa basi, wewe ni mkubwa Tanzania nzima, wewe ndio mkubwa, wewe ndio mkubwa. Basi huku kwenye Yanga usituvuruge, sisi tuna misimamo yetu. Sasa tunaenda kwenye CAF Champions League, tuna mechi na Al Hilal. Hatuhitaji migongano ya maneno. Yaani wala hatuhitaji. Kaa pembeni na Yanga. Yaani kaa pembeni na Yanga. Yanga sio Simba. Simba watakuacha na maneno utaongea, lakini huku sisi huwa hatupendi maneno maneno. Yaani si ukituvuruga tunakuweka pembeni, tunaendelea shughuli zetu. Na hili nichukue kama nafasi kwa wanayanga wenzangu. Yanga ni kubwa sana, yaani Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote yule. Shekhe, sisi tushamkimbiza huyo Tabu Mangala anayemsema yeye, tumemkimbiza kavaa kanzu kaluka ukuta pale Kaunda. Sio kama tulikuwa tumpendi hatumkubali, kashafanya mambo mazuri, muda wake ulikuwa umefika, akatuachia timu yetu, lakini alikuwa hataki kuiacha kwa ustaarabu. Mchunga sisi hapo tumemtimua, kaacha timu nyumbani kwake. Timu kaiacha nyumbani Mbezi. Si umenielewa? Yaani Yanga ni tofauti na timu zote anazozijua yeye ambazo amewahi kufanya nazo kazi. Yanga imemshinda, atafute timu nyingine. Ili yani wala hatuna muda wa kumpepesa kumbembeleza mtu. Rais wetu sisi tumemchagua ni Engineer Hersi. Kama wanachama ndo anaongoza jahazi pale mbele. Engineer amepatia, amekosea kwenye muda wake, tutakuja kumhukumu sisi kama mashabiki. Lakini saizi tunaona timu yetu uelekeo wake, sisi tuko sambamba na uongozi wetu. Yaani sisi tunataka uongozi ufanye kazi yake vizuri, umalize muda wake, tutapata mkutano mkuu, tutafanya maamuzi mengine. Kama tutaendelea na rais wetu na tunampenda, tunamkubali, majukumu anayofanya ni mazuri, tutaendelea naye.
Maneno yale yamewavuruga kidogo, yamewapotezea mwelekeo.
Hayajatuvuruga kupoteza mwelekeo. Sisi tu tunazungumza kwa sababu tunapenda kuweka mipaka mapema. Yanga ni kubwa bro, Yanga kubwa sana. Sisi hatuwezi kuvurugwa na mambo madogo kama yale. Yaani mambo madogo madogo kama haya ya watu ambao hawaitakii mema Yanga, huwa sisi tunavunja vunja maneno hayo, tunatema, tunaweka pembeni, tunaendelea na shughuli zetu. Ndio maana umeona wana Yanga jinsi walivyo na focus. Tayari tawi la Yanga Mwanza mjini wameshaandaa msafara wao wa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya Al Hilal. Focus ni mechi yetu ya kimataifa. Kwa hiyo kaka yetu, ndugu yetu, jamaa yetu tulimpokea kwa wema. Sisi ni watu wema, tulimpokea vizuri kabisa. Lakini dhihaka dhidi ya viongozi wetu hapana. Ugomvi wenu binafsi, kama mna ugomvi wa kishikaji, malizaneni kwenye mambo yenu ya kishikaji. Ukija ukiidumbukiza Yanga Manake ukimzungumzia rais wa klabu ya Yanga mbele ya jamii ya watu, yani ni kama unaizungumzia Yanga, unainenea Yanga. Si unanielewa Sostenes concept yangu ilipo? Yani concept ni kwamba unapomsema rais wa klabu ya Yanga, wewe unaizungumzia Yanga. Sasa sisi tumemchukua tumemweka pale akae atuongoze. Unatuzungumza si wote unatuona kama hatuna akili timamu. Sio sawa, yani hatuwezi kukubali na hilo jambo. Na alafu unazungumza katika wakati gani? Kwani sawa, wewe ulikuwa uongee na rais miezi miwili sijui hamjawasiliana, si ndio? Kwa nini usiongee wakati kabla hata Yanga tujapoteza na Azam huko nyuma? Kwa nini sasa hivi yani unataka kuongeza kidonda, unachukua kisu unaenda kuchoma kwenye kidonda? Ili iweje? Au Gamondi eti kwamba nimeenda kwa Gamondi si mazoezini kuongea. Wewe shekhe sio afisa habari. Unaenda kuongea na Gamondi mazoezini uongee na wachezaji ili iweje? Au haya mimi God Yanga nitoke na sisi wanachama kila mtu na kimpango wake.
Wapa morali.
Maana yule mwanachama kama wanachama wengine. Au ni staff wa zamani wa Yanga tunaweza kusema ni staff, si ndio? Mfanyakazi wa zamani wa klabu ya Yanga ni staff. Anaenda kuongea kwa wale kina Dismas Teni wote nao watoke waende kwa Gamondi. Sasa hayo mambo yanawezekanaje shekhe? Ni si timu tumemkabidhi la chini iko kwa engineer, kwenye pichi chini timu iko kwa Gamondi. Hayo mambo yanawezekanaje? Kila mwanachama wa kawaida aende akazungumze na kocha atoe, mimi nataka kuzungumza kuelekea kwenye mchezo ili iweje?
Alienda kusalimia.
Kusalimia nini? Wachezaji si unakutana nao, si washikaji zake? Kwani sisi hatuonani na kina Bakari, hatuonani na kina Diki, kina Suki Babage? Kina Chigui, si tunakutana nao kwenye mazingira yetu. Kama unataka kuzungumza na watu wako na namba za simu unazo, utaongea nao shekhe. Kambini sisi tunataka timu ya kisasa, hayo mambo ya kizamani sisi tushaachana nayo. Kama walizoea au timu yao huko, ujue kuna tabia moja kwa Madunduka kule alikotoka kule. Kule kuna tabia nyingi za ovyo. Kwa Madunduka kuna tabia nyingi za ovyo. Moja wapo mimi nakwambia. Wewe unakumbuka skendo ya Babla alipokuwa anataka kuingia Benjamin Mkapa na wajukuu zake, si watoto wa shangazi zake, wajomba wote kakusanya, aende akakaa nao VVIP. Zile ni moja kati ya tabia za ovyo za kidunduka ambazo wanakuwaga nazo madunduka. Zile kwa wananchi hakuna. Sio kwamba watu hawana watoto, watu watoto wanao, lakini huwezi ukawakuta VVIP. VVIP yani ile ni special kwa ajili ya watu maalum. Unaenda kuchukua wajukuu wa Karie City, watu maalum wakae wapi? Umenielewa vizuri? Ndio hizo tabia za kwamba Ahmed Ally atatoka, ataenda kambini kule kwa madunduka wenzie, aanze na yeye kujifanya na yeye anacheza mazoezi, mara afanye mazoezi, acheze cheze na nani. Hayo Yanga hakuna shekhe. Yanga kambi ni ya wachezaji, wakija wengine wanakuja kwa ajili ya habari. Idara ya habari itaenda pale kuchukua habari za kambini, wamemaliza. Sisi tuna utaratibu wetu, tusiharibiwe utaratibu. Kwa hiyo huyu bwana kama umemshinda kabisa, manake kasema ana uwezo wa kununua timu, akanunue mapema, na kama hana hela aseme tumchangie, tutamchangia. Hizi 5,000 5,000, 3,000, sio 2,000, tutamchangia aende akanunue ile timu, abaki na timu yake. Shekhe, atuachie timu yetu. Sisi afisa habari tunaye, tunatamba naye na anafanya kazi kubwa tu nzuri, tena akutukuka.
Kweli?
Nikwambie, katika kazi za kihistoria zimewahi kufanywa na maafisa habari, Ally Kamwe anafanya kazi ambayo hamna afisa habari yoyote amewahi kufanya kwenye nchi. Wala asijipe ukubwa wa hivyo akajiona yeye bonge la dude. Afisa habari anaweka namba pale zinasoma. Afisa habari ana mizigo pale inasoma. Wala jinufaishi yeye, makaunti yake yawe makubwa, hali alishakuwaga mkubwa kwenye makaunti yake kabla hata hajaja Yanga Afrika. Lakini kafika Yanga Afrika, kaangalia namna gani anaweza kuingizia Yanga fedha, namna gani anaweza akawaburudisha wana Yanga, namna gani anaweza kufikisha ujumbe kwa wana Yanga. Ali anaifanya hiyo kazi vizuri kuliko afisa habari yoyote aliyowahi kufanya kazi yake. Yeye kabaki na kitengo kimoja tu ambacho yeye anatamba nacho kwamba alikuwa anajaza Benjamin Mkapa. Ali kafanya hamasa ya Benjamin Mkapa viwanja viwili mechi ya wiki ya wananchi hamkwepo. Lini watu wamewahi kujaza viwanja viwili Benjamin Mkapa na Shamba la Bibi? Na wala kujali. Mwamba kaifanya kazi yake kamaliza, kaenda kukaa Shamba la Bibi, kaenda kukaa na mashabiki. Yeye anaweza? Anaweza? Usitake tuongee mengi tukaanza shekhe, ikikushinda Yanga kaa pembeni.